Nyerere Peace Research Center. Hii ni taasisi ya utafiti wa amani, na utafiti wa amani si kwamba tu kwa ajili ya utulivu, lakini ni kwa sababu ya mambo yote yanayogusa uwepo wa amani, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala ya kimaendeleo katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na mtakumbuka kama ambavyo mmesikia, imepewa jina la Nyerere. Ilianza muda mrefu, katikati hapa ikawa haijaenda vizuri, lakini chini ya uongozi wa Dr. Mathuki, katibu mkuu, na timu sasa ya jumuiya wameifufua na sasa iko tayari kuchangia katika utangamano wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na kujenga utulivu na kufanya nchi zetu zote ziwe na amani na utulivu, ili masuala ya kimaendeleo ya kijamii na kiuchumi kwenye jumuiya yetu yaweze kwenda kwa kasi zaidi na kutimiza majukumu ya jumuiya, na haswa wakilenga vijana ambao ndio taifa la leo na kesho na ndio future ya jumuiya yetu.
Sisi kama secretariat na tuko tunamshukuru sana mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Arusha, tuko na yeye hapa cha kuona ni vipi tutachangia kwa jina la Mwalimu Nyerere, mwanzilishi mmoja, alikuwa mwanzilishi wa jumuiya letu la Afrika Mashariki, na ile kazi alifanya zito na nzuri zaidi katika jumuiya letu, lakini kwa bara la Afrika kwa mambo ya amani. Kwa hivyo leo tunasema tunaanza ile senta kusaidia wananchi, kusaidia haswa vijana wetu, watakuwa wanapata mafunzo pale kwa mambo ya research, mambo ya peace, amani katika hii senta ya Nyerere Center. Tukiwa na wenzetu kutoka America, Acadia, tutaanza kupeana scholarship kwa vijana wetu, kwa students wetu, waanze kusoma mambo ya amani katika jumuiya na kufanya research, waelewe ni mambo gani wanataka kuchangia vipi katika jumuiya letu, haswa kuhusu mambo ya amani. Kwa hivyo sasa tunawaalika wote vijana wetu, mnapojua vijana ndio nguzo la jumuiya letu. Kwa hivyo sasa ni lazima tuanze kuwaandaa vizuri mchango wao katika jumuiya letu la Afrika Mashariki. Na ukiona sasa hivi jumuiya yetu ikiendelea kukua tukiwa na Somalia, kuna umuhimu sana wa kuanza kuongea mambo ya amani kutoka wale wako chini kwa wakuu wetu pia. Kwa hivyo vizuri kila mtu aanze kutafuta nafasi yake ya kuchangia kwa mambo ya amani. Na ndio sababu hii senta tumeileta hapa. Itakuwa senta kubwa sana. Hii itakuwa tunaona maono yetu, hata itaweza kuwa university siku moja. Inapeana university mambo, inachangia mambo ya research na mambo ya amani katika jumuiya letu la Afrika Mashariki. Na ndio lengo kuu.
Mwalimu Nyerere amejitahidi sana katika maisha yake kushughulikia swala la amani. Wakati mwingine kupata amani inabidi ujitahidi wenzako kwanza wayamalize. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo tunaweza kusema katika historia ya Mwalimu Nyerere na uongozi wake, alikuwa mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele kusini mwa Afrika kupata ukombozi wake. Ilikuwa ni amani inaangaliwa mbele, lakini hapo njiani ilibidi watu wapigane vita na kuna watu waliokufa. Lakini leo ukiangalia nchi hizo zimekuwa huru, kuna jumuiya inaitwa SADC, na leo huku upande huu wa katikati ya Afrika tuna jumuiya inaitwa Afrika Mashariki. Yeye katika mkono wake amesaidia katika juhudi zake kuleta amani katika nchi ya Rwanda, amesaidia katika juhudi zake kuleta amani katika nchi ya Burundi. Katika muda wa maisha yake amefanya mengi, lakini ameshatangulia, lakini swala la amani linabakia. Hakuna amani inapatikana bila kuishughulikia. Amani lazima ifanyiwe kazi. Nimeshukuru kwamba dhana hiyo inaendelezwa. Najisikia heshima kubwa kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuendeleza dhana hiyo imeanzisha chuo cha ushirikiano tena pia na mataifa na taasisi zingine za kimataifa na zikalipatia jina la Mwalimu Nyerere. Nashukuru sana, najisikia bahati kubwa sana, najisikia nimebahatika sana. Asanteni sana.
It's important for the East African students as well as the American students to learn together. Nyerere's message of peace and how to achieve it goes far beyond the region of East Africa. It's a worldwide message. And when you mix that together with the enthusiasm of students who are looking to learn and be impactful for peace, we have a very unique formula here. And we aim to be a support mechanism for the EAC and the vision that the Secretary General, Mathuki, has for moving peace forward. This is unique. There's nothing like this in the world. Connecting youth and students interested in peace and conflict resolution with the mechanisms that will help deliver it. I am honored and very hopeful about the future.